Bana, niko na shabiki wa Simba Sports Club, GB64 mwamba kweli kweli huyo CAG wa Simba Sports Club. Bwana CAG, uko fresh?
Mimi niko fresh bwana, niko fresh kabisa. Nina furaha, furaha kubwa kwa sababu wanachama wangu wameleta mwitikio mkubwa.
Naam. Naam. Wanachama wa Simba.
Usimakuta CRDB hapo. Wameleta mwitikio mkubwa mpaka sasa hivi ni watu kama 86 hivi. Tayari, yani kuanzia jana mpaka leo washachukua kadi watu 86. Kadi zimewaishia CRDB, wameenda kuchukua kadi zingine.
Aha. Hili zoezi ni endelevu na tawi hili.
Hili zoezi ni endelevu. Nikishamaliza wanachama wangu ambao wako 168, naanza kutoka naenda kwenye masoko kwa sababu tawi langu limezungukwa na masoko hapo. Kuna soko la Machinga Complex, umeelewa bwana, kuna soko la Ilala pale Ilala Boma, na soko la Mitumba hapa. Kwa hiyo masoko mengi hapo. Umeelewa? Na nikimaliza haya masoko natoka sasa naanza kuingia town. Si unajua jina la GB64 lilivyokuwa mwamba.
Liko juu sana.
Yaani mimi nataka peke yangu niwape Simba watu wasiopungua 1000 peke yangu. Umeelewa?
Sina na watu 1000 ni wengi sana.
Nakwambia mimi peke yangu tu kama GB64 lazima niwape Simba watu 1000. Yaani lazima nihakikishe nimpe zawadi boss. Umeelewa bwana?
Small.
Na nampa zawadi boss pamoja na uongozi kwamba mimi nataka niingize hela yenye thamani ya watu 1000 ndani ya Simba.
Kwenye kadi hizi za wanachama klabu inafaidika nini kama shabiki wa Simba na unasema kwamba unaipeleka Simba unachangia?
Kwenye kadi ya mashabiki ni shilingi 10,000. 2,000 inakuwa ya CRDB, shilingi 8,000 inakuwa ya timu ya Simba. Umeelewa? Kwa hiyo ukichangia 10,000, 8,000 inakuwa ya timu ya Simba, 2,000 inaingia ndani ya benki kama ni NMB au CRDB. Lakini hapa sisi tumechagua CRDB ndio benki yetu pendwa ambayo ndio tunafanya nini? Tunafanya nayo kazi katika tawi la Karume Stop hapo.
Mpaka sasa umesajili wanachama wangapi
Mpaka sasa hivi wako 86 ambao wana kadi tayari, 86 ndio wanachama ambao niliwafanya nini?
ambao wana kadi tayari?
Niliowasajili mpaka sasa hivi. Na bado nusu ya hao ambapo kadi zimeisha na wengine bado wana nafasi zao. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu naendelea na zoezi kama kawaida.
Tunatamani tuje tuongee nao pia.
Haina tabu, utakuja utawakuta tu wanachama, utawakuta.
Bana, timu yako ya Simba Sports Club iko Misri ikiendelea na maandalizi ya msimu ujao. Bila shaka umeshuhudia mazoezi yao chini ya kocha mpya Fadlu Davids kutoka pale South Africa. Nini unacha kuzungumza kuonekana na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba pale Misri?
Bwana, mazoezi ndio yanatufanya tunenepe, yanatufanya tuwe na furaha. Yaani kwa msimu huu sasa hivi tumepata kocha. Kwa sababu kwanza kocha ni kocha kwa vitendo. Umeelewa eh? Yaani ule ualimu kwa mfano ndio yule kocha. Akimwelekeza mchezaji mpira unapigwaje, anapiga naye mwenyewe. Umeelewa? Inakimbiaje naye anakimbia. Mwalimu wa fiziki hivyo hivyo, mwalimu wa magoli kipa yani hivyo hivyo. Yaani kila kitu, kila mwalimu ni wa moto. Umeelewa? Mwalimu wa fiziki naye ni wa moto, anafanya mazoezi huko na wachezaji wake wanafanya nini? Mazoezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwitikio sawa pre-season mwaka huu tunafanya kweli pre-season. Yaani mwaka huu tunafanya kweli pre-season, inaonekana kabisa kwamba timu iko kwenye maandalizi yaliyokuwa bora.
Una matumaini makubwa sana na Simba hii ya msimu huu.
Kwa nini sio na matumaini? Sasa kama mtu mwenye timu mwenye wachezaji wa NSSF ana matumaini, mimi huku mwenye Serengeti Boys mwenye wachezaji ambao wenye umri wa mpira. Unajua kuna wachezaji wako kwenye umri wa mpira, alafu kuna wachezaji wako kwenye umri wa nini? Wa mafao. Sasa kama mtu ana wachezaji wa mafao, yeye anajipa matumaini. Mimi mwenye wachezaji ambao wako kwenye umri wa mpira, kwa nini sio na matumaini? Nina kikosi bora msimu huu. Ukiona mtu kama Klamo, yani kiongozi wetu Magoli, sawa, anaongea anakuambia kabisa ni too risky kumchukua mchezaji kama Klamo kumtia katika kikosi cha Simba msimu huu, kutokana na tageti zetu na mambo yetu na mpangilio wetu tulioweka na mikakati yetu. Klamo hatuwezi kuteki riski kwa sababu amekaa mwaka mzima, msimu mzima yuko wapi? Yuko nje, ameumia injury wakati tuko pre-season. Kwa hiyo huyu atafutiwe timu kwa mkopo au ikiwezekana tuvunje nini mkataba wako kwenye mazungumzo. Sasa wewe unavyofikiria kinahitajika nini ndani ya Simba? Ni wachezaji wa aina gani walioletwa? Mpaka mtu kama Klamo au Miquissone au Saido Chama wanaambiwa nyie thank you, bye bye. Au mtu kama Kennedy Juma anaambiwa bye bye. Mchezaji ambaye hata timu ya taifa sometimes wanafanya nini? Wanamtumia. Ina maana wanahitajika wachezaji wenye umri mdogo watakaotupa good commitment katika kuipambania timu. Kwa hiyo hatakiwi mchezaji mwenye injury, wachezaji wote wamepimwa. Yaani kama una injury ya aina yoyote, yaani kama una tatizo la aina yoyote kwenye mwili wako, Simba huwezi kucheza. Kwa mpira Wa mwalimu anaoutaka kuucheza Simba, mpira wa speed, mpira ule wa Raja Casablanca waliotupiga chuma tatu, ndio mpira unaofundishwa pale, kwa sababu ule mwalimu alikuwepo kwenye benchi la ufundi.
Kwa Simba msimu huu yani hamna shaka kabisa kwamba ubingwa lazima urejee Msimbazi.
Yaani vikombe vyote.
Sio ubingwa wa ligi kuu tu.
Kwani hivyo nikuulize, Mo alishawahi kufeli kikombe gani tangu awe mwenyekiti wa bodi?
Kitu ambacho ile misimu minne ile.
Misimu minne, makombe manne yote kachukua, FA ya ligi yote kachukua. Kwa hiyo Mo hajawahi kufeli. Na ndio maana umeona karudi mwenyewe kaamua afanye usajili mkubwa kwa kutumia gharama kubwa. Alete wachezaji vijana kama yeye mwenyewe alivyokuwa tajiri kijana, kocha kaleta kijana, wachezaji vijana, benchi la ufundi vijana. Sasa wewe vipi? Mashabiki nao kama unavyotuona vijana.
Kila mtu kijana.
Kila mtu kijana. Kwa hiyo kila kitu kitaenda speed speed, yani ile hamsha hamsha yani.
Na vijana wana moto kweli, vijana wana moto kweli.
Yani hamsha hamsha.
Upande wa pili
Umeelewa? Upande wa pili huku NFCC. Wale NFCC, NSSF wale.
NSSF.
Wachezaji wa mafao ndio wachezaji waliokuwa upande wa pili.
Lakini vyuma vile vitatu Pacome, umeona pale Chama, Aucho pale, Aziz Ki.
Mimi pale labda mtu ambaye yani naweza nikamappreciate kwenye mpira ni Azizi. Umeelewa eh? Lakini hao wengine hawa, wale wengine wale wanacheza mpira wana stamp kila miguuni, kwenye mapaja, kila sehemu mpaka kwenye pua. Wale wengine tayari umri wenyewe ushafika. Pacome miaka 34, 35. Afadhali Azizi anaitafuta 30 kidogo, at least anaweza akanisumbua kichwa. Yule 30, 31 Azizi. Chama 36. Haya, huyu ukijaribu Aucho 38, anaitafuta 37, 38. Sasa wewe hapo mtu utamuogopa nani? Wale wazee.
Wanasema mmesajili under 20 bwana. Wanasema mmesajili under 20 sasa.
Ndo vijana. Kwani timu ya taifa ya Spain ipoje? Kuna mchezaji mwenye miaka 25 timu ya taifa ya Spain. Alafu finali anacheza nani? Kombe la Euro.
Hispania na England.
Sasa angalia timu ya taifa ya England, angalia na huku. Wewe unavyofikiri England atachomoka pale? Kina Harry Kane washazeeka wale, kina Rashford wale. Huku kuna watoto, kuna yule Nasri sijui nani kale katoto kale.
Miaka 17 hiyo.
Miaka 17, 16. Watoto miaka 18, 19, 20. Ndio mpira sasa hivi. Mpira unahitaji wa vijana wadogo, kwa sababu mpira sasa hivi unahitaji commitment. Hauhitaji talent. Mpira sasa hivi kukimbia, kaa kwenye nafasi, unakaba saa ngapi, unatumia nafasi saa ngapi. Ndio mpira sasa hivi. Mpira sasa hivi hauhitaji dandana, sio mpige mtu kanzu che tobo, havikusaidii. Watu wanataka matokeo, watu wanataka kunyavu. Yaani weka kunyavu afu zuia. Ndio mpira wa sasa hivi, hauhitaji talent. Mpira wa sasa inahitajika commitment. Na commitment inatolewa na vijana. Sasa una miaka 36 she. Mfano yule Aucho ana miaka 38. Anakutana na Okajefa. Okajefa miaka 20, MVP wa ligi ya nini? Ya Nigeria. Hivi atamweza wewe? Haya, Pacome namba 8 anaenda kukutana pale katikati na Vebi. Vebi Fernandez miaka 23. Kuna usahihi hapo? Ndio maana hiyo mechi tarehe 8 mimi naisubiri kwa hamu, naita kazi na umri.
Huku umri
Kazi na umri. Watu wanaenda kupimwa umri wao. Una miaka mingapi? Inawezekana hata 36, 35 wameongopa. Sasa tunaenda kufanya vipimo. Carbon 14 inaenda kutumika kwenda kuangalia mifupa yao ina umri wa kiasi gani.
kama ni 14 ya kwenye history.
Kwenye history ndio inaenda kutumika. Umeelewa? Tunaenda kuangalia umri wao.
Bwana, nimepata baadhi ya mashabiki wanauliza umri na kazi. Hebu tufafanulie kidogo. Wengi wamehoja umri na kazi ni nini hiki?
Kazi na umri, naposema kazi na umri, maana yake kwamba kuna umri fulani ukishafikia, akili inataka, mwili unafanya nini? Unakataa. Sio, umeelewa? Mpira wa sasa unahitaji commitment. Na commitment inatolewa na vijana wenye utimamu wa akili na mwili. Umeelewa? Wewe ukishakuwa mtu mzima, hivi kati ya mzee na kijana yupi ambaye anaweza akivunjika kwa mfano anaungika haraka? Kijana, si ndio? Sasa wazee mifupa ishachoka, tafsiri yake. Umeelewa? Mifupa ishafanya nini? Imeshachoka. Na huwa akiumia hawa miezi minne mitano. Si umeona Pacome? Kaguswa kidogo tu mechi na Azam, kakaa miezi miwili. Khalid Aucho kaguswa kidogo kakaa miezi miwili. Sijui umenipata hapo?
Na kupata.
Chama yeye kumgusa anakuwaga ngumu, ana mtindo wa kurukaruka, lakini kwa Yanga akiruka vile atamtukana. Simba tuna uvumilivu. Alikuwa akiachia mpira akimwachia mtu si poa tu, asiumie Chama wetu. Kwa Yanga bwana akimwachia mtu mpira wakafungwa. Yanga nakwambia Yanga hawaelewi. Atakoga matusi yule, ataikumbuka Simba. Yaani amshua. Umeelewa? Ndio Yanga walivyo. Chama ataikumbuka Simba. Mkude si huyo kaenda katumika.
Msimu mmoja sasa wamemwacha. Wanakwambia mlevi hatuna mpango naye, tayari kashaisha samani. Wanachukua wachezaji wetu kuwatumia kujua siri zetu. Wakishawatumia msimu mmoja wanamwacha. Kude sio shamwacha tayari. Kwa hiyo kazi na umri maana yake tunaangalia umri. Wachezaji uliokuwa nao na wachezaji waliokuwa nao mwenzio. Umri unaendana? Watu wanaenda kupimana umri. Ndio maana nikaita kazi na umri. Yaani huko NSSF, huku first appointment player. Halafu tutaangalia sasa hapo kwenye kiwanja nani ana uwezo wa kutoa commitment iliyokuwa ya hali ya juu.
Ni kama mashabiki wa Simba kila unayezungumza naye ana imani kubwa na kikosi hiki ingawa hakina muunganiko. Kuna wasiwasi kwamba muunganiko unaweza kuwa pia ni sababu?
Kaka, timu ya taifa wachezaji wanatoka mataifa, ligi za mataifa mbalimbali. Wanaitwa kwa timu ya taifa, wanakaga kambi miezi 6. Siku hii siku 3 au wiki. Tayari timu ishapata muunganiko na wanacheza mpira kuliko vilabu. Tatizo wewe wachezaji uliosajili wana viwango vya aina gani? Na wakati unasajili pale umeangalia falsafa yako, unataka kucheza mpira wa falsafa gani? Kwanza kitu cha kwanza kwenye usajili, angalia sifa za usajili. Kwanza timu yoyote kabla haijafanya usajili inaangalia falsafa yake. Utaangalia falsafa kwa aina ya mwalimu uliokuwa naye na nature ya timu yako, klabu yako inacheza mpira wa aina gani, na mwalimu uliomleta anaendana na ile falsafa, na wachezaji unaowaleta wanaendana na ile falsafa. Kwa hiyo kila mchezaji aliyosajiliwa pale maana yake yuko kwenye falsafa ya Simba. Umeelewa? Yuko kwenye falsafa ya Simba walioamua nayo kwenda msimu huu, na ndio maana wameleta mwalimu wa design ile. Mwalimu wa design ile anahitaji mpira wa mbio. Mpira wa mbio inahitaji kina Joshua Mutale. Mpira wa mbio inahitaji kina Vedi. Mpira wa mbio inahitaji kina Mukwala. Mpira wa mbio inamhitaji Kibu Dennis. Mpira wa mbio inamhitaji nani? Abakari Hamza, inamhitaji Shabu, inamhitaji Shemaroni, wachezaji wadogo wenye umri mdogo wenye kukimbia muda wote. Inamhitaji mtu mmoja anaitwa Ukajefa katikati. Inamhitaji mtu anaitwa Jean Charles. Umeelewa? Hao amba wote ni mbio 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 mbio. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna swala muunganiko she. Muunganiko kama tungekuwa tumeokota okota, wale wachezaji wote ni ma MVP. Kwanza wana akili timamu, akili zao zinafanya kazi, afu vichwa vyao bado ni vichanga. Vina uwezo wa kuadapt. Yaani vina uwezo wa they have ability to adapt techniques and they going to use it on the pitch. Sasa mimi nina wasiwasi gani? Mpira wa sasa hivi, yani mpira wa sasa hivi ukitaka kucheza. Umeelewa? Take techniques from the coach. Umeelewa bwana? Yani you must have energy. Umeelewa bwana? Alafu jicommit. Ndio mpira wa sasa hivi. Chukua mbinu za mwalimu. Changanya na energy yako na akili yako. Zitumie hizo mbinu kwa kumwaga jasho lako uwanjani. Unaenda kufanikiwa kwenye mpira. Ndio maana umeona Spain ikamsumbua Ufaransa. Ingawa Ufaransa na wachezaji wengi wenye talent, kina Kolo Muani, umeelewa bwana, kina Mbappe, kina Marquinhos, wote sio hapo Ufaransa. Lakini mwisho wa siku kachezea chuma nani? Hii kutumia Spain wachezaji wote wale watoto wote wageni wale wamepandishwa kutoka chini. Timu ya under 20. Wengi wametoka under 20 wamepandishwa timu ya taifa kubwa. Lakini mwisho wake ile ndio imeenda kucheza finali. Ufaransa ina Mbappe, mchezaji ambaye alivunja rekodi ya usajili duniani. Kambwa kaa kule nusu finali na kutosha wewe. Dogo mwa miaka 16 17 ndo anaenda finali. Na sio anaenda finali, alikuwepo tu uwanjani anazunguka. Ndio aliwafanya Wafaransa walale na viatu. Ufaransa katangulia Kolo Muani, mtoto kaja akasawazisha. Alafu katoa assist, imepigwa chuma ya pili. Alafu yuko dimbani. Chini yupo, juu yupo, katikati yupo. Mpira huo unahitaji vifua. Sasa wale Chama anaweza. Chama yeye muandae muweke kwenye box tu pale. Akae avizie vizie, uje ndo atoe pasi.
Vizia tena.
Hey. Sasa ukikaa kwenye box tu si sana mviziaji. Chama ndemjua mimi Chama kipindi kile assist 20. Magoli above 10. Anahusika kwenye goli 30 plus. Chama sasa hivi ana goli 6, ana assist 5. Alafu wewe bado unamng'ang'ania Chama. Ndio maana kwamba hii NSSF timu ya mafao, watu wanakuja kuchukua. Mkude si unaona kaenda akachukua mafao. Yule nani Okra Magic kaja akachukua mafao. Wao wanaondoka. Na Chama kaja akachukua mafao. Naye atafanya nini? Ataondoka. Sisi tunasajili wachezaji wa kuwatumia misimu mitatu minne mbele. Yaani atupe leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo ndio wachezaji tunawasajili sisi.
Sio kwamba leo kesho.
Na wachezaji sio kama Yanga hawataki hela.
Hawa wachezaji wenye umri huu wanahitaji pesa. Wewe umeshaona Yanga katoka, Yanga usajili wake ametoka nje ya Tanzania zaidi ya yule Mkongo waliopoa kwa mkopo, naye aonekane ili auzwe. Nitajie mchezaji mwingine walomsajili Yanga.